Nataka nifunze
Today I'm going to teach
tofauti ya Biblia na vitabu vingine.
the difference between the Bible and other books.
Na sababu ya hili somo
And the reason of this sermon
ni kwa sababu ya mchakato tulio nao.
is because of the journey that we are going to start.
Tofauti ya Biblia na vitabu vingine.
The difference between the Bible and other books.
Kusoma Biblia ni kitu kigumu sana kimwili.
To read the Bible is very hard physically.
Sasa nataka nikuambie sababu.
I want to tell you why.
Hallelujah.
Amen.
Tofauti ya Biblia na vitabu vingine.
The difference between the Bible and other books.
Biblia sio kitabu.
The Bible is not a book.
Tunasema tu ili watu waelewe, Biblia ni neno la Mungu.
We say the book just for you to understand, but this is the word of God.
Kitabu ni kile ambacho ulifunzwa shuleni.
The book is what you read in school.
Vitabu vya historia.
We have history books.
Kuna kitabu cha inaitwa Abunuwasi? Kaya za Abunuwasi? Kuna vile vitabu ukiwa shuleni mnasoma vile vitabu vya hadithi.
There are books when we are in school, you read just the story books.
Biblia ni neno la Mungu.
The Bible is the word of God.
Biblia ni zaidi ya kitabu.
The Bible is more than a book.
Unaweza ukasema kitabu tunaelewa,
You can say a book just to make it understandable.
lakini ili ingie vizuri unasema kitabu cha neno la Mungu.
But for it to sink in, you have to say the book of the Word of God.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kitu cha kwanza, tofauti ya Biblia na vitabu vingine.
The first thing, the difference between the Bible and other books.
Biblia ndio kitabu pekee,
The Bible is the only book.
hakuna kingine,
There is no other book.
hakitatokea kitabu kingine.
It will never happen another book.
Biblia ndiyo kitabu pekee kitakatifu.
The Bible is the only book that is holy.
Hallelujah. Kuna vitabu, kuna waandishi wengi sana wameandika vitabu vya mambo ya maneno ya Mungu, ndoa, lakini sio vitakatifu kama Biblia.
There's a lot of writers who write a lot of Bible about marriage, about family, but all of those books are not holy like the Bible.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio kitabu pekee, hakutatokea kingine na hakuna kingine.
That's the only book. It will never happen at the book, and there is no other book.
Ndio kitabu pekee kitakatifu.
That's the only book that is holy.
Vitabu vingine vinaweza vikawa vizuri, lakini sio vitakatifu.
Other books can be good, but it's not holy.
Kuna tofauti ya kitu kuwa kizuri na kitakatifu.
There is a difference between good and holiness.
Hallelujah.
Amen.
Jua hiyo tofauti. Kuna kitu kinaweza kikawa kizuri lakini sio kitakatifu.
You have to understand that something can be good, but it's not holy.
Kwa hiyo ni Biblia pekee
So it's only the Bible
ndiyo kitabu kitakatifu.
that is a holy book.
Hakuna kingine na kitatokea kingine.
No other book, and it will never happen at the book.
Ni Bible.
Only the Bible.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Amen.
Jambo la pili,
The second thing,
wanaojiandaa kusoma neno la Mungu, haya mambo yataandaa your mental. Unaposoma Biblia unakuwa na picha nyingine.
for those of you who are getting ready to read the Bible, this thing is going to prepare you mentally.
Jambo la pili, Biblia ndicho kitabu pekee chenye nguvu ya kweli ya Mungu wa kweli.
The second thing, the Bible is the only book that have the true power from the true God.
Vitabu vingine vina nguvu,
Other books, they have power,
lakini sio nguvu ya kweli.
but it's not the true power.
Rick, are you there?
Amen.
Pigia director makofi.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Vitabu vingine vina nguvu,
Other books, they have power,
lakini havina nguvu ya kweli.
but they don't have the true power.
Kuna mtu alikuwa anasoma kitabu,
Someone was reading the book.
alikuwa barazani.
They were in the sitting room.
Alikuwa ni msomi sana.
This person was very educated.
Shuleni wakampatia kitabu.
In school, they gave this person the book.
Wakamwambia ukifika nyumbani some hicho kitabu kwa muda wa wiki 2.
They told this person, when you get home, read this book for 2 weeks.
Sio mfano,
It is not an example.
ni hadithi ya kweli.
This is a real, true story.
Akaanza kusoma kitabu.
This person started reading the Bible.
Alipokuwa anasoma kile kitabu,
While this person was reading the Bible,
akaona kwenye ukuta
they saw on the wall,
kuna shadow ya kichwa cha ng'ombe.
saw the shadow of the cow head.
Akapata wazimu.
They got crazy until today.
Mpaka leo yuko Lubumbashi
This person is in Lubumbashi,
pale Kongo.
in Congo.
Mpaka leo ni chizi.
Until today, that person is crazy.
Kwa hiyo kuwa makini ni nini unasoma.
So be careful what you're reading.
Kuwa makini ni nini unakwenda kuwanunulia watoto wako wasome.
Be careful the books that you're buying for your children.
Dunia imebadilika.
The world is not the same.
Kitabu pekee,
The only book,
Biblia ndicho kitabu pekee chenye nguvu ya kweli ya neno la Mungu wa kweli.
the Bible is the only book that have the true power from the true God.
Ndio maana unasinziaga ukianza kulala.
That's why you start feeling sleepy when you were reading the Bible.
Acha nisiende huko kwanza.
Let me stop there first.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo la tatu,
The third thing,
Biblia ndiyo kitabu pekee duniani
the Bible is the only book in the world
kinachopingwa kuliko vitabu vyote.
that it's against above all the books.
Kinachopingwa.
Everybody's against it or it's opposed.
Narudia tena. Doreti, Biblia ndiyo kitabu pekee
Correct? The book is the only book
ambacho kinapingwa kwenye dunia hii.
that is getting opposition from the world.
Vitabu vingine vyote vinaweza kuwa vifurahishi watu, lakini havina upinzani kama Biblia.
All the other books may not be that good to people, but they are not being opposed like the Bible.
Kumekuja Biblia za vitabu sijui 73,
We have Bibles right now, they have 73 books.
vingine sijui kuna vitabu vingine vimeongezwa sijui Elohamu sijui nini.
We have addition books in the Bible.
Biblia ya kweli ina vitabu 66.
The true Bible have the 66 books.
Hivi vitu vyote vinafanywa kwa sababu ya kupinga Biblia ya kweli.
All of these things are coming just to oppose the real Bible.
Kwa hiyo Biblia ndio kitabu pekee kinachopingwa na shetani na wafuasi wake kwenye dunia hii.
The Bible is the only book that the devil and his followers are against it in this world.
Unajua kwa nini shetani hana shida na mchungaji akiandika kitabu cha ndoa
You know why the devil doesn't mind when the pastor writes a book about marriage?
ama mchungaji akiandika kitabu cha mashauri?
Or if the pastor writes the book about advice?
Ni kwa sababu hakuna nguvu ya moja kwa moja.
Because there is no straight power.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine wameandika kulingana na experience zao za maisha,
Some people wrote the book according to their life experience.
na sio vibaya.
And it's not bad.
Wengine wameandika matatizo waliopitia kwenye maisha yao.
People wrote because of the challenges they went through in their lives.
Hichi sio hivyo.
This one is not that.
Hichi kimeandikwa kwa pumzi ya Mungu.
This was written through God's breath.
Inasema kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho.
It say every word that have the breath of God is correct to teach.
Ile kwamba mchungaji ama nabii ameandika kitabu imaanisha ni pumzi ya Mungu.
When the pastor or the prophet write the book, it doesn't mean it's God's breath.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo la mwisho na la nne.
The last thing and the fourth one.
Alafu tumalize. Jambo la mwisho na la nne.
Then we're going to finish up.
Biblia ndio kitabu pekee
The Bible is the only book
kilichobeba aina zote za elimu.
that carry all kind of education.
Jesus. Sister Margaret, are you there, Sister Maggie?
Amen.
Wengine hawajanielewa. Nasema hivi.
You haven't understand this.
Biblia ndio kitabu pekee alidozi kilichobeba aina zote za elimu.
The Bible is the only book that has all kind of education.
Unataka geography,
If you want to study about geography, it's in the Bible.
iko hapa ndani na sio ya kupapasa.
And it's not something you have to search for.
Unataka theology ya kupita akili za wanadamu, iko hapa.
You want theology that is above humankind and mind? It's right here.
Unataka jiografia, iko hapa.
You want geography? It's in here.
Acha hiyo ulikwenda kupewa na watu huko, iko hapa ya kweli.
Just quit what you have given from school. The real geography is here.
Ya mwanamke alizaa akiwa bikira,
That a woman gave a birth when they're virgin.
inaingia hiyo akilini?
Does it make sense?
Yaani mwanamke anazaa na ni bikira.
That a woman deliver a baby while they're virgin.
Yesu ndiyo pekee alitoka mbinguni akaingia kwenye tumbo la mwanamke.
Jesus is the only person who came from heaven and came to a woman's womb.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shetani hawezi kutoka kuzimu aingie kwenye tumbo la mwanamke azaliwe.
The devil, he cannot come from hell and come in a woman's womb and being born.
Hawezi.
That will never happen for the devil.
Hawezi.
That is impossible.
Ili afanye hivyo anatumia spiriti.
For him to do that, he has to use the spirit.
Anamuingia Alexi, ananiingia mchungaji, watu wanaanza vituko.
He can come into Alex. He can come into pastor. Then they'll start acting up.
Nasikia mme ameanza vituko.
You will see a husband is starting acting up.
Nikasoma andiko linasema,
I read this verse saying,
jiwekeni hazina. Hazina ni nini kwa Lingala ama French ama Kiingereza? Hazina.
put your treasures.
Nikakumbuka andiko nikasema, jiwekeni hazina
This verse was saying, put your treasures
mahali ambapo hakuna nondo na kutu,
where there is no rust.
mahali ambapo mwizi akija
When the thief comes, they will not steal.
hawezi kuiba. Nikasema kumbe kuna hazina zaidi ya Huntington Bank.
I realized there is a treasure more than Huntington Bank.
Hallelujah.
Amen.
Nikasema usinichezee tena na university yako.
I said, don't play with me with the university.
Nika change strategy.
I changed my strategies.
Nikaanza kuchukua naweka kwa Yesu.
I started taking my thing, putting to Jesus.
Kutumia Biblia, kitabu pekee cha kweli.
Using the Bible, the only true book.
Baada ya mimi kuweka,
After me putting my treasure over there, I went to another verse
nikaenda mstari mwingine. Unasema baada ya wewe kuweka,
saying, after me putting my treasure, your cup will be full.
kikombe chako kitajaa, kitashindiliwa, cha kusukwasukwa.
It's going to be full. It's going to overflow.
Nikasema haleluya.
I said, hallelujah.
Kwa hiyo Biblia ndio kitabu pekee
The Bible is the only book
chenye elimu zote.
that have all kind of education.
Unataka kusomea uchumi,
You want to study about finance?
hapa kuna kila kitu.
Here there is everything.
Itakwambia ufanye nini one by one,
It will teach you what to do from step by step.
na utauona mkono wa Mungu.
And you see the hand of God.
Barikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Biblia ndio kitabu pekee
So the Bible is the only book that is true,
cha kweli kinachopingwa kuliko vitabu vyote hapa duniani.
that people are opposing it above all other books.